Kutoka kwa Mbosso?
Natarajia kuona vitu vingi kwa sababu yuko talented, ana kipaji na anafanya kazi nzuri sana. Nikiangalia nyimbo zake zilizotoka na hizo na zilizo ndani, naona zilizo ndani ni kali zaidi kuliko hata ambazo zimetoka. Kwa hiyo naona bado ana safari ndefu, watu waendelee kumsupport. Ndio hivi anaanza na naamini atafika mbali.
Yeah, kama msanii wa WCB, Mbosso akiwa member pia wa WCB, msanii mwenzako. Is there any collaborations between you two ambazo zinakuja?
Yeah, kwa sababu muda mwingi tunakaa muda wote tunaandika nyimbo muda wote. So tuna nyimbo nyingi lakini hatujui ianze ipi ipi ifuate. Nafikiri itakuja lakini collab yangu mimi na Mbosso.
Lini sasa?
Watu wasubiri tu. Vitu vizuri havitaki haraka, yeah.
Yeah. Yeah, asante sana.
Yeah.
Bwana, tunaona clip tu Instagram hii Poshi Nene remix ni lini na itakuwa imeshirikisha watu wangapi?
Hapo Chinene remix so muda itakuwa inatoka, lakini pia inahusisha watu wengi, wasanii wengi sana, ma legend na wengine wapi ambao watu hawajawahi wasikia sehemu yoyote. Kwa hiyo itakuwa hatari sana. Tuna shoot video so muda mrefu tunatoa. Yeah.
RAYVANNY, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana cha kuandika.
Nashukuru.
Labda Mbosso umeshawahi kumwandikia wimbo hivi au katika hizi ambazo tunazijua kuna mkono wako kwenye nyimbo gani?
Mara nyingi tukiwa studio unaweza ukachangia tu neno, lakini almost nyimbo nyingi ambazo nafanya mimi anafanya yeye, wakati tunakuwa studio wote tunasaidiana. Yeah.
Na sasa hivi muziki wa Pochi Nene ni kama aina fulani ya muziki wa trap hivi.
Yeah.
Vipi, ndio unataka kushift huko kabisa au ni vipi?
No, I'm trying to doing something different for my fans, you know. Sometimes lazima uflip style unaofanya, sometimes lazima utwist style unaofanya, kwa sababu ukifanya kitu kile kile sometimes watu wanakuchoka. Kwa lazima una mtu wa kubadilika badilika. Kwa unaweza kuona watu walikuwa wanasema Ray unapiga sana hizo beat kama za type ya kwetu. Kwa hiyo na change trap, nafanya muziki tofauti tofauti ya.
Taarabu lini?
Sio muda mrefu nitaachia.
Vanny Boy.
Yeah, tafanya pia. Yeah, tafanya pia.
Vanny, tumeona sasa hivi umefanya ngoma na Khaligraph kwa mara ya pili.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni kizito kati yako wewe na Khaligraph? Maana kama chemistry ina peak hivi.
Khaligraph ni msanii mkali sana. Na kuacha hii ipo Chinene, kuna nyimbo ambayo nimefanya naye pia.
Nyingine tena.
Yeah, nyingine.
Okay.
Kwa nayo itatoka pia.
Alishauri yeye awepo ama ulisuggest awepo?
Hii alitaka yeye awepo, lakini hiyo yangu nilimtaka mimi awepo.
Okay.
Yeah.
Okay, collab yako wewe na Jason Derulo mzee, bado tunasubiria, tumechoka kusubiria.
Tumefanya Tiptoe remix, nafikiri zingine zitakuja watu watazisikia.
Okay.
Yeah.
Haina noma mzee.
Kuna mpango album soon?
Asante sana.
Album
What? Album ni plan ya management, lakini mimi nina nyimbo nyingi ambazo nishazifanya. Nishafanya nyimbo nyingi. Nikisema nitoe album naweza nikatoa hata album 8 au ngapi, kwa sababu mimi na record kila siku. So ni management kukaa, na pia tuna plan kufanya album ya wasanii wa Afrika, kwa sababu nimefanya na wasanii karibia kutoka nchi zote Afrika. Kwa hiyo tunaangalia kama tunaweza tukatoa album. Nafikiri ni plan sana ya management. Ikifika right time watu wataona kwamba
Kuna plani ya kuoa soon?
if God wish soon. Yeah.
mwaka huu.
Yeah, Mungu akipenda.